Leo kwenye usiku wa S2kizzy, unazungumziaje usiku wa leo?
Na usiku wa leo inabidi watu wafurahi, watu waenjoy na watu waamini kwamba muziki mapinduzi na Tanzania ndio mapinduzi yenyewe tuko nayo sasa hivi.
Sawa, Chidi Benz, S2kizzy ni kizazi kipya, mkubwa wako ambaye amefanya mapinduzi mengi sana kwenye muziki wa sasa hivi.
Yeah. Yeah, yes.
Unamzungumziaje yeye na hichi ambacho amekuwa kikifanya kwenye kila siku katika muziki?
Hey, yeah, he's the best producer by the way.
Okay.
Best, the best of the best. Yani now tuko nyumbani, tuna producer S2kizzy, tuna Aba, tuna nani, yani like wanafanya vitu vya kweli kabisa. Kwa hiyo saa zingine hata mimi kwa naambia ndugu zangu tunaingia, tumesema mimi siendagi show sometimes kama mimi siimbi, lakini umeona mimi show naenda, ujue hiyo show jamaa, mimi ndugu yangu revolution, yani noma noma kali.
Tofauti upo unauona kwenye muziki wenu na huu wa sasa hasa?
Mziki si ndio mziki hapo, hamna utofauti, lakini swala kwamba miaka inavyosogea na vizazi vinasogea ya kwa hiyo vizazi vinavyosogea haiwezi kuwa bado vizazi vinasogea Juma Nature, si ndio? Ama na Professor J, si ndio? Ama wewe na Jmo na Chidi Benz, si ndio? Now vinasogea na wale ambao wamezaliwa kipindi hicho kilichosogea. So ni kitu ambacho watu wanatakiwa muaccept, mkubali. Maana sisi tunawapenda kazi zetu kwa balozi ile soga sugu ile nani, umeelewa? Lazima kuna time iwe story ambayo itumie historia. Yeah.
Okay, Chidi, una ngoma na S2kizzy, sio?
Na ngoma kadhaa ya kama naye yes, Mr. Kizi, yeah.
Okay. Sawa Chidi, hapa katikati umepotea. Tumepigiwa sana simu, wengine wanasema mbona Chidi amebadilisha simu?
Yeah.
Haonekani. Hapa katikati ulikuwa wapi?
Sasa kama nimepotea maana sina nimerudi au simple tu. Nilipotea njiani nimeiona nimerudi.
Sasa mimi natamani utofautishe sound ya sasa hivi na ya kwenu.
Umeme.
Na umemsifia S2kizzy, umemsifia Aba.
Na wengine Remix kila sina alafu kuna Liza, yeah, wote hao producer wazuri.
Kwenye
Hajamaliza swali lake.
Kwa hao wote unaona, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kunalalamikiwa kwamba tuna copy kazi ya muziki wa nje, hatupromote Bongo Flava na nini.
Yeah. Yeah.
Comment yako kwenye hili hasa kwa hao S2kizzy hao ambao wana promote huu muziki ambao unaonekana sio wa kwetu.
Yeah. Yeah. Hata ambao sio kwao pia wanakopi, kwa hiyo na mimi sio vitu wafuate wao. Lazima uko yaani wanaoshare wanakopi, wanaopenda kina sijui nani Travis Scott wanakopi. Program ndio hizo hizo sasa hivi wale wana pesa, wasanii wana hela, haijalishi Tanzania, Kenya, Uganda, wale wana mapena wananunua hiyo program kwa kompyuta, wanaweka wanafanya. Kuna hii hapa ni huko nilikokuwa nilikuwa nikipata wasaa kusikiza Bongo Flava ni hii style ya kama kwaya kama sauti nyingi hizi, si ndio? Yeah, nimeipenda kwa sababu watu wameipenda, si ndio? Lakini kuijudge ni kwamba sasa imekuwa kitu kimoja ni hicho hicho, si unaelewa? Yeah, lakini kama kinaenda pia ni sawa pia. Yaani hatuwezi kusimamisha vitu ambavyo watu wengi wanataka.
Hauna shida na watu kukopi muziki wa nje.
Sina shida na mtu yoyote, sio hao tu. Yeah.
Unafikiri wao walikuwa wanafanya sana Bongo Flava. Na ndio ile ukisema Dar es Salaam stand up ni ile muziki Bongo Flava yenyewe. Ukiona watu wanatoka kwenye ile Bongo Flava na kufanya muziki ambao labda ni afro ama piano ama muziki wa tofauti, unaona wanaipoteza Bongo Flava.
Mabosi wanataka hiyo amapiano. Sasa wewe hela huna, unatakaje hip hop?
Wewe unaweza kufanya mapiano?
Naweza kufanya chochote as long as I get money na nikaishi na nikasaidia familia na watoto. Yeah, kwa sababu kwa kufanya kufuata kingamo si nini zile ya tushafanya sana, right? Wanaojua Chidi anaweza kuchana flows nini da, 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 wanajua, lakini inaweza kaimba na Mashallah na Mzee Yusufu, nitajua hiyo itaweza kunifanya nipate show, niitwe sehemu fulani ya harusi tofauti ambayo nige kumbili hawezi kuitwa hip hop hivyo, umeelewa? Lakini ikitokea siku kuna tamasha ya festival uwanjani, wana hip hop wanatakiwa 50, maana yake nitakuwepo. Na wana hip hop wanajua yeah, ni pia hip hop, ni hip hop, ni yani G kweli, umeelewa? Kwa hiyo hamna saa zingine ulazima. Ni kama Kama wakati nimesikia pia watu wana complain kuhusu Fid Q kufanya mapiano. Comment yangu ikoje vipi? Comment yangu ni kwamba yeye ni sawa tu, kwa sababu Fid Q akaanza muziki watu akamwambia wewe utaimba hip hop duniani, right? Kipaji chake kilimtuma kufanya hip hop, na ile ni kuna msanii na mwanamuziki. Sasa Fid ni mwanamuziki, umeona? Kwa hiyo kesho ina maana akicheza akichukua gita kaanza kupiga sana na flow wale wanashangaa pia. Fid amefanyaje? Ana gita tu anapiga piga na flow. Sio umeelewa? Anaweza kufanya ngoma mtu yote, hata mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Bana Marembe Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu, thank you. Ya, yaani nimeimba na watu wengi. Ni sisi ambao tumeshafikia kwamba sasa muziki ni kitu chetu. Usinijaji mimi nikiimba na msanii mbali wa kule si nani. Usinijaji. Mimi nafanya muziki sasa nabakisha history. Lakini yule msanii nataka kujulikana mimi ni hip hop, msanii wa hip hop. Ndio naenda kwenye mashow yao nakalisha watu na chana kwa wale wajua yes anafanya. So lazima ukubaliane na namna. Kwanza mimi naona Fid kwa kwamba kaonesha sikilizeni naweza shift nikaenda kule Afrika bango bado singa kwa hip hop. Ni kile ambacho nimekifanya, kwa nimekubali, nimependa, sio wanaongelea kwanza ni wendawazimu tu. Naam.
Waelewi.
So tayari washakuwa wendawazimu, sio kuelewa.
Okay, sawa. Wewe
Lakini Master J amediss Fid kuchana ile miti ya mapiano.
Master J ni mkongwe kwenye muziki sana. Kwa hivyo kuna elements ambazo zote kwa ameziona kwa ukongo wake. Master J yuko sahihi atachokuwa amekisema, sijasikia. Lakini atakuwa yuko sahihi kusema. Lakini tukirudi kwenye reality ya maisha, ndio maana hata mchezaji anaweza kuwa Yanga hapo, then baada ya hapo akaenda akachezea Mamelodi Sundowns na South Africa. Usimjaji atajua kisahau vile. Usielewa? Jaji kwamba anacheza mpira pale, right? Kocha akamuita. Kwa hivyo Fid hawezi mjaji kwamba afanye tu hip hop. Msanii wa hip hop kafeli, kama ndio wewe una kitu wangu wewe unaongea. Sisi dawa tuko leo kwenye nifanye hip hop, nifanye hip hop. Na shows zinahitajika na wanakuja kwenye show hawataki hip hop.
Okay, ila Master aliongezea, alisema wanafanya mapiano ni muziki wa biashara, wanaingiza pesa, ila kwenda kimataifa wasahau.
Hapo msimamizi na Master J. Kwanza Master J ni mtu mmoja anaishi kwenye maisha ambayo anatusaidia tu kujaji muziki, lakini hayupo kabisa kwenye muziki.
Wewe kwako.
Msikilize. Mimi napenda kila muziki baba, mimi napenda taarab pia. Na kama hiyo imani Khadija Kopa. Sielewi wale wanaosema usiimbe hii usiimbe hivi. Sielewi kama Michael Jackson anaweza kaimba na Akon. Sielewi kama Long Rich anaweza kuimba na mtu, yani sielewi. Yaani watu wanaimba tofauti tofauti. Unaelewa? Craig David aliimba na Sting. Na Craig David alifanya albamu yake ikawa nyuma kimauzo. Lakini Sting ni msanii mkubwa. Lakini kuna watu walimjua Sting kupitia Craig David. Rise and Fall, umeelewa si ndio? Mtu anaongea hivyo sio mwanamuziki, haelewi. Watu wengi wanaongea hivyo wamekosea, hawajui muziki. Huwezi, na mimi pia niuliza, unajudge vipi nikiwa kuimba mapiano? Mimi naona wow, the best. Nahitaji tena mwana FA hivi mapiano. Nahitaji tena Shimo, na ukipa time mapiano yenyewe mpaka wakuchague, mapiano hampendi kila mtu. Na ndio muziki wa kwao nao. Mpaka uchague, so fight na hiyo hip hop yako kwa time yako. Sio na soko lako na sehemu zako unazopata pesa. Mapiano wacha waende. Nao wana watu wengi. Kwa hiyo ni maana ukifanya mapiano yote kuna watu wengi wanakujua wewe. Kupitia ile mapiano. So asiyefanya mwendazimu.
Sawa, Chidi Benz, una heshima yako kwenye Bongo Flava. Moja jambo ambalo lilitrend hivi karibuni na likahusisha watu wengi ni issue yako wewe na T-Touch. T-Touch inaandika mtandaoni, watu wakahisi una personal issue na T-Touch, watu wakafikiria tofauti. Nini kinaendelea kuhusu wewe na T-Touch?
Habari hiyo ya zamani sana. Hiyo ni habari ambayo kabla hata sijaenda kwenye kutafuta utimamu wangu. Nilishasahau na nafikiri kama kuna lolote bali nilisema kwa T-Touch ikae sawa. Of course mimi najua hakuna baya yote nilimfanya, yeye anajua what's nikichochoa, lakini pia hatuna muda huo. Mimi ni producer kwenye muziki bado ni mchanga. Kwenye muziki ni mkubwa.
Exactly.
Tumeanza kabla ya T-Touch, right?
Sure.
Ngoma yangu ya Wasafi na Rayvanny mimi niliulizwa. Benzi umerudi sasa uko okay. Na Babu Tale na naye wako pale. Watu wameona siku nzuri. Wewe unahisi tuko producer gani? Nani ambaye kwa msikiliza? Na mimi kwa sikiliza za muziki. Lakini anataka hiyo too much, hiyo too much. Nani wewe hiyo too much? Naambia, wewe kwa madaza mimi producer yeye too much. Si umeelewa? So and very niko real kabisa. Kama yule hiyo too much, yule namtaka. Sijui. Serious? Alafu T-Touch akapigiwa Babu Tale msaada wake alimpa T-Touch pesa taslimu kama laki kadhaa, siwezi kusema. Lakini alifanya beats, ndio maana Wasafi inaanza kama na kodi yao, then baada ya hapo Liza na mix. Simeelewa? Kwa sababu ifikiwa kwa ngoma ya kwanza Chidi anataka kutoa hapa, yupo hapa. Aanze na Liza. Okay, ngoja aanze na mtu ambaye atamtaka yeye. Aka T-Touch mimi nimchagua, nilisema mwenye hiyo amefanya too much. Kwa hivyo haiwezi katokea baadaye eti ungekuwa na tatizo na mimi na kumind kinoma, kwa sababu kwanza sikiliza ngoma nyingi kwako. Zipo ngoma unazo studio hujawahi kutoa, mdogo kwenye game. Mimi nakupenda kwa sababu nilipenda kazi yako. Kwa hivyo saa zingine kunakuwa na akili za kipumbavu, tunapishana, lakini mimi naweza akasema leo yaishe na yeye mwenyewe achukulie kwamba no brother iko sawa tu, iko sawa tu, na kusema lolote ba namuomba very sorry, take care.
Chidi hapo la mwisho, kuna kesi moja iliibuka hivi karibuni ya ilitokea Nigeria. Nigeria walitumaini sana kuhusiana na issue ya Diamond kukopi melody na kwa ngoma zake kwa asilimia kubwa. Labda pengine mtazamo wako ukoje kukopi ngoma ya msanii wa nje na kuimodify?
Sasa mimi sikuwa Nigeria, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Nasema ilikuwa hata habari zenu nazipata kwa uchache sana.
Sawa, waambie kuhusiana na comeback yako.
Yeah.
Waambie kuhusiana na comeback yako. Umesema huna shida na T-Touch, ina maana kwamba hakuuliza yote kabisa.
Sio T-Touch, sina shida na mtu yote. Hata mimi nimenikaba kidogo hapa. Yaani ukisikia okay, lakini umeona sasa sina shida na mtu yote.
Katika miongoni mwa rappers, watu wakali ambao miaka yote wamekuwa wakipendwa, Chidi Benz yupo. Unawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na comeback yako na kufanya kile ambacho ulikuwa ukifanya kwa miaka ya nyuma na kikaendelea kubaki mpaka leo hii?
Sio comeback sasa, lakini kama walivyo wasanii wenzangu wanajiandaa kwa project mpya, na mimi pia najiandaa kwa project mpya. Kwa hiyo anytime nafikiri naweza nikaja na kazi.
Bado wafanye okay.
Anytime. Na nitazungumza pia na bwana mkubwa Tukizi. Mwenye Tukizi mdogo wetu, lakini kikazi unajua unakubali. Nasema bwana mkubwa Tukizi nitaongea naye. Nitamuuliza kama kuna nafasi naweza nikapata katika aliponavyo, maybe sina uhakika, siwezi kuzungumzia vya ofisini. Lakini pia naweza kurekodi sehemu nyingine, niko yani kwa active yani, kwa hiyo muda wowote tegemea nitabadilisha kila kitu, yani nitabadilisha kila kitu. Sababu kila mtu ananiambia Benzi wewe tu, yani wewe tu, yani nakusubiri. Sasa hata kujua kweli ni mwaminifu, naweza kubadilisha kweli.
Of course. Of course, nakukubali. You are the best.
I'm the best, the best of the best.
You are. Tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe.
Sasa kuonyesha sio kuimba.
Nakubali.